Ukitaka watu wa kupiga kelele, wewe ndio unakuwa hired. Na wewe unasema wewe ni kiongozi wa kesho. Na unalipa shilingi 50 kwenda kupiga kelele kwa harambee ya fulani, kanisa ya fulani, sijui utakuwaje kiongozi wa kesho? Naomba vijana tupewe heshima kwa kujiheshimu. Ukiitwa enda tusaidie kukaribisha Fatuma, nenda. Ukiambiwa twende unisaidie kupigia Fatuma kelele, mwambie enda toe mtoto wake kwake, kwa sababu inawapatia jina mbaya. Na saa zingine nimekuja, sisemi ni mimi, napeana tu kama mfano. Pengine huyo nampigia kelele ako na wageni kutoka nje, ametoka na wageni Nairobi, umempigia kelele kwa sababu uliambiwa juu ya shilingi 50. Kesho unakuja ati hatuna kazi, na huyo pengine mwenye nilikuja naye pengine alikuwa na nafasi ya ka driver, ka accountant, ka nini, na wewe ulisha sasa vijana wa Migori hao wa makelele. Sasa ni jina tunaharibu. Mimi nawaomba, siasa wakati umefika. Kama humtaki mtu, usiende kwa function yake. Akwende, unasema tu ni nani akwende ukaenda ongee peke yake, usiendi. Lakini usiende alafu wewe unatumwa kurusha mawe, kupiga kelele, kutusi, ni laana kwako na ni aibu kwako na huyo kiongozi. Sasa mimi nawaambia hivi, Jumatatu Sony Green Stadium, kama unajua uko na kipande na hujakata kura, njoo na kipande yako pale, tutakata kura. Kama hauna kipande pia njoo ujiandikishe upate kipande. Kama uko na SHA sawa, kama hujakata SHA njoo pale utakatiwa SHA bure bila kulipa. Alafu baada ya hiyo, wangapi wanajua Prince Indah? Unamjua? Unajua kudance? Najua style nyingine. Sitaki hao madhe wasikie. Hawa watu style nyingine, hiyo style. Hiyo natoa hiyo siku. Sasa hiyo siku tutakuwa na Prince Indah pale. Atatufanyia dance to dance ya mchana sio ya usiku, bila uchafu, tujifurahishe, tutoe stress kidogo. Lakini kuingia hakuna kulipa. Unajua Indah watu wanalipa shilingi 2000 ndio unaingia. Hiyo itakuwa free, amekuja kutuimbia for free. Amesema kuje afurahi na vijana wenzetu. Lakini lazima ujiandikishe kama mpiga kura. Ya pili, kwa sababu Indah alisema anakuja kuimba free, nikasema na mimi pia nitafute kitu nifanye kwa hiyo siku. Na mimi pia nikaleta raffle tickets. Niko na pikipiki, niko na simu ya kisasa, niko na laptop, vitu vingi hapo vijana walisema tulete. Kutakuwa na raffle ticket, unaweza bahatika wewe ndio ukaondoka na hiyo pikipiki, ama ukaondoka na laptop, ama ukaondoka na hiyo simu nasikia inaitwa sijui Google sijui nini. Hakuna corruption, itafanywa live. Itafanywa live. Ukibahatika pikipiki ni yako utaenda naye nyumbani. Tuko na pikipiki mbili, sijui simu ngapi na laptop ngapi sijui, na kuna pesa pia ya kujifurahisha tu vijana, tutoe stress, si ndio? Wamama mtakuja, lakini tutaweka tent ya nyumba huko, sababu tutadance na tutawavunja miguu. Lakini kila mtu amekaribishwa, na ni ya mchana. Usikuje na pombe, usikuje na njaga, hiyo wacha, utakunywa siku ingine. Hiyo siku tunakunywa tu Coca-Cola na energy drink. Kama unakunywa hiyo kitu ingine ukunywe tu, ukuje kama umekunywa, lakini usikunywe pale ukaleta fujo. Lakini hiyo kitu pia haina faida. Afadhali hata tuachane na hii pombe. Pombe iko na faida gani? Mimi sikunywi pombe na sijaona kitu nimekosa. Na kuna teams ambayo watacheza mpira pale na nitawapatia mazawadi. Na we pia kama timu yako ni ya football, wakuja waonyeshe kweli wanafanya kazi ya football, nitakupatia zawadi ya mpira, zawadi ya uniform, tujifurahisha kama vijana. Lakini zaidi ya haya, niko na plan ambayo sitaki kusema sasa ya vijana peke yao, mayouth. Tutakaa chini niwaambie kile ninapanga, museme kama ni sawa, kama mnaona mahali turekebishe, tujipatie date, tukuje tufanye hiyo empowerment yetu kama vijana. Toke be. Nyaka nacha kuocha gari nokchopi. Matia wacha wacha. Eh?